Mimi naitwa Jebrah Kambole, ni wakili wa kujitegemea. Leo nizungumze kuhusiana na sheria ya kufanya kupiga kelele au kuleta fujo kwenye eneo au kupiga makelele ya namna yoyote ile kwenye jinai. Kwanza kabisa upigaji wa kelele au kuletaji wa fujo aina yoyote ni kosa ambalo ni jinai, lakini pia ni madai kama endapo litasababisha madhara kwa mtu mwingine. Na Kiingereza wanaita hilo kosa nuisance. Katika sheria yetu ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania, kifungu namba 170 kifungu kidogo cha kwanza kinakataza mtu yoyote kuweza kupiga kelele kwenye eneo husika na kusababisha madhara kwa watu wengine ambao wako kwenye hilo eneo. Na kifungu cha 170 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote yule kupiga kelele za namna yoyote, aidha kwa muziki au kupiga makelele kiasi kwamba kuweza kufanya watu wengine wakose utulivu ule wa kawaida ambao wanatakiwa waupate. Na imekuwa ni kawaida sana magari kupita matangazo, kupiga makelele mpaka usiku, wengine wanapita si mikutano na vitu kama hivyo. Ni kosa, na kimsingi sheria inakataza kifungu namba 170 kifungu cha kwanza, na kinasema adhabu yake, huyu mtu ikionekana amefanya hilo kosa anaweza kafungwa kifungo cha mwaka mmoja kama ikithibitika ametenda hilo kosa. Kwenye madai, endapo mtu amepiga kelele, amefanya hiyo kelele na mwisho wa siku imesababisha madhara ya watu wengine. Kwa mfano, kuna watu wengine anaweza alikuwa na ujauzito akapata miscarriage, kuna mtu mwingine anaweza akafariki kwa mshtuko au kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikitoka mtu amesababisha hilo, itakuwa ni kosa la madai, na anaweza akafungua kosa la madai kama nuisance au ya namna hiyo, na ikionekana imethibitika basi atalipwa fidia kutokana na madhara ambayo ameyapata. Kama ni pesa kiasi fulani au kama ni nini, basi fidia hiyo itatoka. Ama kama itategemea kutokana na ushahidi na kosa lililopo. Kwa hiyo mtu anaweza akafungwa kifungo cha mwaka mmoja, au kama kuna faini imetokana au kuna madhara yametokana, mahakama inaweza ikaangalia zaidi na kutoa faini, fidia. Ni miongoni mwa adhabu ambazo mahakama inaweza ikatoa kwa mujibu wa kifungu namba 26 cha sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya sheria za Tanzania, kwamba faini nayo ni miongoni mwa adhabu ambayo mahakama inaweza ikatoa. Kwa hiyo itategemea na ushahidi uliopo, lakini kimsingi upigaji wa kelele au kutoa makelele kwa sauti kiasi kwamba kuleta madhara kwa watu wengine yanakatazwa na sheria ya makosa ya jinai. Usimamizi wa sheria ni jambo la msingi sana, na watu wenye mamlaka wana wajibu wa kusimamia hizo sheria zetu na kuweza kuchukua hatua kwa watu mbalimbali. Nadhani jambo ambalo linatusibu sisi ni kwamba watu wengi hawapendi kushtaki na wanaona kama ni usumbufu au nao ni mgogoro au ni shida kuweza kwenda kushtaki, wanaona ni usumbufu, lakini kimsingi sheria ipo na inakataza, wenye mamlaka wanapaswa kuzisimamia, au watu ambao wanaona wanaathirika basi wafike kwenye vyombo vya maamuzi ili waweze kuchukua hatua, na kama ni jinai polisi, kama ni madai mahakamani moja kwa moja. Nadhani kwenye madai sasa inategemeana na uharaka wa ushahidi na kesi yako, kwa sababu kwenye madai mtu mwenyewe ndo anaendesha ile shauri. Kwa hiyo ukifanya vizuri utalipaza ndani ya wakati hata mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu unaweza ukashaka kupata matokeo. Lakini jinai sasa inategemea na upelelezi. Unajua kesi zetu za jinai jinsi zilivyo. Lakini kama inapelelezwa na upelelezi unakamilika, haiwezi kuchukua muda mrefu sana. Kama watu wako serious hata miezi 6 wanaweza kumaliza kesi kama ushahidi utakuwa tayari umekamilika.